Watu wa Mungu, Bwana Yesu apewe sifa. Hebu jipongeze tu kwa makofi kwa sababu ya nafasi iliyo njema kweli kweli. Kwa jina naitwa Pastor Dennis Bomani, niko pale Kalangalala, ni mchungaji wa makanisa ama makanisa Ufufuo na Uzima tulionayo hapa Geita. Lakini vile vile niseme tu Pastor Emmanuel ni aina ya watu ambao nimekutana nao Geita, akanishirikisha jambo kama hili, nikamwambia basi endelea mbele, songa mbele. Na leo kwa kweli nafurahia kazi kama hii, ni hatua moja kubwa kweli kweli, ukihusiana mathalani bado ni kijana mwenzangu, kwa kweli ni jambo la kujivunia na ni jambo la kumshukuru Mungu kweli kweli. Ukimwona kijana amewekeza nguvu zake kwa Mungu, mpongeze. Nafikiri baba ama mzazi wangu yeyote mlioko hapa, hilo ni jambo la kujivunia kweli kweli. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini niseme tu jambo moja, kwa sababu nimeambiwa kwamba niongee kidogo tu, kidogo sana kwa ufupi. Kuna jambo ambalo nimejifunza kupitia wazazi wangu. Kwanza hongereni, asanteni na Bwana Yesu asifiwe kwa ajili ya jambo kama hili, na mmemheshimisha Mungu kwa kweli kweli. Asanteni sana wazee wangu. Niseme kwamba tu kwamba hivi, nisikize kidogo tu, kidogo sana, kidogo. Issue sio kuolewa wala issue sio kuoa. Issue iliyoko hapa, unaolewa na nani? Na yani unaolewa na nani na unayemuoa ni mtu aina ipi? Bwana Yesu apewe sifa. Kwa nini utambulisho wa mama yangu hapa umekuwa tofauti kabisa na wa baba? Utambulisho wa mama umenyooka na wa mama, hivi jipigeni makofi kwanza, jipigeni tu makofi. Kwa nini? Nizungumzie kijana, wewe unayetaka kuwa ambaye hujaoa. Iko hivi. Mwanamke wa kuoa, kumbuka yeyote unaenda kumuoa, umeenda kumuoa hakimu wa watoto wako. Mwanamke unaenda kumuoa, unaenda kuoa rais wa familia yako. Kwamba kwa nini? Kwa sababu mwanamke ndio kila kitu pale kwenye familia. Na ndio maana mimi hapa ikatokea nimekuja kwenye familia yako, nitakuwa rafiki wa mama kuliko baba. Kwa nini? Kwa sababu mama ndio ana ratiba zote, tunakula kilo ngapi, tunakuaje kuaje pale, anafahamu kila kitu. Kwa nini ukigombana na mwanamke anaweza akapiga chakula na akakunyima, ukija kushtaki hakuelewi, anasema sasa mmekula wote. Kwa hiyo mwanamke yoyote unaenda kumuoa, unaoa hakimu wa familia yako, unaoa rais wa familia yako. Hakimu kwa maana watoto wako, anaishi na watoto wako, maneno yapi anayatoa kwa watoto wako. Na siku zote mwanamke aliye na hekima ndiye anayejenga nyumba yake, bali mpumbavu huibomoa. Wamama mjipigie makofi. Na nimalizie na hili, nimesikia kwamba watu hawa wazee wangu wameshaishi muda mrefu, maana yake wamevumiliana mengi. Mimi nimejifunza kwao. Na jambo la mwisho ni wavunje moyo. Kwa kweli mimi nimeoa, hata mimi nina mke na watoto wawili. Usije ukakaa hapo ukasema huyu kijana kama vile nimemuelewa ukatoka kaanza kwenda kufunga. Hapana, utaugua madonda ya tumbo. Mimi nakushauri tu usifanye hivyo, kwa sababu nina mke na nina watoto wawili na nina furaha kuwaona. Asanteni, karibuni mahali hapa hata kesho siku ya Jumapili. Asanteni sana.
Asante. Vigelegele kwa ajili ya
Ni mtu wa tofauti sana toka nimekufahamu. Nimekufahamu sijawa mchungaji, ukiwa mshirika, umekuwa karibu na mimi, umenielekeza, na hata nilipoanza huduma nilikwambia nimeanza, lakini haukuniambia pengine njoo mlango ambao niko. Uliniambia mwanangu, huko huko uliko Bwana anapatikana. Na cha ajabu hujawahi kuniacha. Ninapokuhitaji bado unanisikiliza na kunisaidia kwa kile ambacho nahitaji kutoka kwako. Kwa Mungu akubariki, sina namna, lakini ninakupenda sana sana. Wewe ni mtu wa tofauti.